Yaani afadhali nilivyokuona.
Niambie.
Yaani hapa na changamoto zinanikabili tena nyingi sana. Yaani hapa ninavyokuambia hivi, nimetoka kwa kina Amosi. Maana nilimwacha Alexi pamoja na Amosi na Anusiata. Kama unavyojua, Amosi ndo tayari kishapata changamoto kapofuka macho pamoja na Anusiata. Lakini cha kushangaza nimeenda pale nyumbani sijaweza kumkuta huyo Alex. Sasa nikasema basi niende kwa dada yake. Sasa nashukuru Mungu nimekutana na wewe dada yake njiani. Kwa hiyo natamani kujua ndugu yako yupo nyumbani.
Kusema ukweli tu kutoka moyoni, huyo Alex unaomuongelea wewe sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa na sijui yuko wapi.
Anyway, kwa hiyo nisaidieje sasa? Maana hapa nishachanganyikiwa.
Mimi kwa kweli kukusaidia sina. Labda tu kwa ushauri wangu, endelea kumtafuta sehemu nyingine. Kwangu hayupo. Labda hivi ninavyorudi nyumbani ndo nikute karudi, lakini sijamuona tangu asubuhi. Sijamuona kabisa, sijamtia machoni katika macho yangu mawili.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kakaako na wasiwasi naye kwenye hili. Kwa sababu wakati Amosi anapata upofu alikuwa na Alex. Anusiata anapata uchizi alikuwa na Alex. Sasa mimi naendelea kumtafuta huyo Alex, siku nikimpata ama zake ama zangu. Kwa hiyo naomba umfikishie taarifa.
Kwa swala la kusema mambo mengine kusema sijui mimi mdogo wangu anahusika kwa hivyo vitu, mimi kwa kweli sijui. Utakuwa tu unanionea bure. Sijui kabisa, sijui. Wewe tu cha msingi endelea kumtafuta. Ukimwona yupo wapi basi.
Hamna shida.
Basi sawa.
Ila ukimuona mfikishie ujumbe wangu.
Sawa.
Anyway. Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Baza samani. Mimi nina changamoto sana ndugu yangu. Ila kuna jambo nataka unisaidie.
Jambo gani?
Kuna ndugu zangu wawili nawatafuta.
Ndio.
Ambao ni mmoja ni wa kiume na mmoja ni wa kike.
Ni wadogo au wakubwa?
Ni wakubwa.
Sasa wakubwa wanatafuta vipi? Yaani imekuwaje eh?
Kuna changamoto imetokea. Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho. Kwa hiyo yeye anatembea na fimbo tu akitangatanga. Alafu mmoja ni mdada, ni mnene. Yeye amepatwa na uchizi. Kwa hapa pia anavyozungumza hivi, nimezunguka sana huku, nimezunguka yani kumtafuta nyumba zote hadi huko mabondeni nimeshuka ndugu yangu. Nahangaika kumtafuta, sijaweza kumpata. Sasa sijajua wewe katika pita pita zako kama umeweza kumuona. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto yangu ndugu yangu.
Sikiza ndugu yangu, nikwambie tu ukweli yani. Wangu familia yenu ina laana. Yaani nyie kiufupi familia yenu imelaaniwa. Kwa mwanangu cha kushauri, katafute watu wengine wa kuwauliza hilo swala atakusaidia. Ila mimi siwezi kufanya nanilio upuuzi. Kipofu na chizi. Familia yenu ina laana. Wewe sikiza, utafuta watu wengine waulizie mwanangu. Hiyo kazi mimi sina. Siwezi kufanya hiyo kazi.
Hao ndugu zangu wawili, mmoja yule wa kiume ni ana midevu, alafu yeye amepofuka macho.
Oe kijana. Wewe si ndio unatafuta wale ndugu zako, mmoja dada kipofu, mwingine chizi.
Ya, ndo mimi.
Sasa nimemwona yule jamaa kipofu yule. Nimemuona. Sasa kama una ushirikiano?
Sikiliza ndugu yangu. Leo ni mara ya pili mimi na wewe tunakutana. Mara ya kwanza tulikutana nikakuelezea habari za ndugu zangu, ukanitoa kino, ukanitukana, ukaondoka. Leo umenikuta mimi na mawazo yangu hapa nimetulia, nawaza ndugu zangu nawapataje, unaanza kunitoa uchizi. Oa, tutaharibiana siku sasa hivi ujue.
Sio utani, mimi nachokwambia ni kitu cha serious. Nimemuona kule ndugu yako kipofu.
Oa, sikiliza ndugu yangu. Nakuheshimu ndugu yangu. Nakuheshimu, tena nakuheshimu sana. Hapa naomba uondoke basi tukaribiana siku sasa hivi.
Ah, kumbe rafiki yangu akili hauna.
Mimi sina akili. Sikiliza, unaniambia mimi sina akili? Unaniambia mimi sina akili? Oa, ujue ndugu yangu mimi nimevurugwa hata kuliko unavyoniangalia usoni. Mimi nimevurugwa ujue.
Wewe ungekuwa na akili sasa hivi ungeniambia mwanangu yuko wapi huyo tukamtafute kipofu.
Oh, usinitoe uchizi, umesikia? Usinitoe uchizi. Oa, ujue nitakuharibia sasa hivi.
Utamharibia nani?
Nitakuharibia sasa hivi ujue, nitakuharibia sasa hivi.
Nani utamharibia? Sasa kumbe mtu mwenyewe mgonjwa. Alafu sasa shida nini sasa? Kumbe mgonjwa hapo unajifanya panic. Kwenu unapajua? Hebu inuka kwanza. Ah, wangu nyewe familia yenu bwana nyie. Ah! Eh bwana. Huyu jamaa kazidiwa hapa kwa sipajui. Sasa sijui inakuwaje hapa. Oa. Oa. Sijui namsaidia vipi? Yaani familia yao wana shida kweli yani. Umeamka? Fadhali. Sikiliza, inuka taratibu, inuka taratibu. Sawa. Relax eh?
Wewe ni nani?
Relax. Utanifahamu mimi ni nani. Na utajua kwa nini upo katika mazingira haya, sawa? Sawa, tulia. Unanikumbuka? Wewe una ndugu zako wawili ambao wamepotea? Unao eh? Mmoja ni kipofu, mwingine chizi. Okay, sawa. Kama unakumbuka hilo basi mimi naweza kukuelezea mimi ni nani, sawa? Usijali. Mimi nitakusaidia, sawa? Na usishangae kwa nini mimi nakaa porini. Mimi ni mtu ambaye nitakusaidia katika swala lako la kuwatafuta hao ndugu zako wawili. Na usishangae kwa nini mimi niko porini na nimekuleta hapa. Hapa ni nyumbani. Na mimi ni ndege wa porini. Kwa macho ya kawaida huwezi kujua kabisa kama mimi. Usiogope. Mimi ni mtu mpole na ni mzuri kabisa kwako. Nitafanikisha kukusaidia hao ndugu zako. Hauhitaji kuniogopa. Sawa? Kuwa na amani. Kweli usiogope, nitakusaidia.
Oh, mwanangu sema nini? Mimi uchizi waga namtamani sana.
Ah, ndio huyu lakini.
Eh, ndio huyu.
Ndio wewe.
Eh. Huwa namtamani sana. Unaona yeye je hilo zigo mwanangu.
Ah, niko poa mwanangu hapo mwanangu.
Zigo kama tunaliachaje?
Tulia hilo mwanangu.
Na mbinu mimi na mbinu ujue.
Mbinu gani?
Na mbinu hii tumule huyu.
Unafanyaje hapo?
Oh.
Naam.
Vipi?
Salama kwema?
Salama, uko poa?
Niko poa kabisa.
Za siku.
Ah, kwema kama unavyoniona. Naongea na nani?
Unaongea na Sharina.
Oh, da Sharina.
Eh.
Za masiku.
Salama.
Ah.
Hiyo hali tangu lini ndugu yangu?
Ah, sio muda sana.
Pole.
Nishazoea.
Sasa vipi kuhusu mpenzi wako Sara yule?
Eh?
Vipi mpenzi wako Sara?
Wewe da Sharina. Ina maana hata huruma uone, si ndio? Haujisikii vibaya? Unaniulizaje mwanamke aliyeniumiza kiasi kile? Hilo jina kwangu silitaje. Huyo mtu mimi namchukia.
Amosi.
Da Sharina, usitaje mtoto Sara, namchukia maisha yangu yote. Simpendi. Sitamani hata kumuona. Naomba tuachane hiyo story, niache mimi niende tu.
Ah, basi sawa. Twende.
Sara amenifanyia kitu kibaya sana kwenye maisha yangu mimi. Sara ameniumiza sana. Kwa familia niwachukie wanawake wote duniani. Basi nakuomba tu niongoze njia eh.
Amos. Ila usiumie hivyo. Eh? Angalia hali yako ulionayo. Alafu ukipelekea mawazo kuwa mengi na hali yako kama hiyo sio vizuri ujue.
Dashalina, kwa sasa mimi sina thamani ya kuendelea kuishi. Sina hamu ya kuishi. Nachukia wanawake kiufupi.
Usiseme hivyo Amos. Usiseme hivyo. Usiseme huna thamani ya kuishi. Wewe bado ni mtu na bado unahitaji kuishi.